Tokea Uganda, Spice Diana ameachia ngoma ambayo amemshirikisha Zuchu inaitwa UPENDO. Ngoma hii inapatikana kwenye YouTube channel ya kwake Zuchu, na kama unakumbuka ile siku ambapo walishare ile cover ya ngoma hii, nilikuja hapa kukueleza kile ambacho nakitarajia, kwa sababu unafahamu Spice Diana ni msanii anayefanya vizuri sana kutokea Uganda. Zuchu pia ni msanii wa kike tena ambaye anafanya vizuri kutokea hapa 255 Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni 255x256 Uganda na Tanzania wamekutana kutengeneza ngoma hiyo inaitwa UPENDO. Ni ngoma kali sana kama ulisikia kwa maana ya audio, lakini pia video ambayo imeongozwa na director Hanscana, jamaa ambaye amekuwa akidirect kazi nyingi sana hivi karibuni za WCB, na hii imekuja kuleta maswali ya kwa nini pengine Kenny hayupo tena ama Kenny hafanyi kama vile ambavyo alikuwa anafanya, na majibu yake yana utata kidogo. Wengi wanadhani pengine Kenny ndo ameshapigwa chini na WCB, na hata ukiangalia posti zake mwenyewe kwenye page yake ya Instagram pale kwenye bio pia amebadilisha, ametoa ile masuala ya Zoom Production, Zoom Extra na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaonekana pia Kenny anafanya mambo sasa hivi kimpango wake, lakini Hanscana ndiye ambaye amekuwa akiendelea kuziongoza video za wasanii kutoka WCB. So hata video hii ambayo Zuchu ameshirikishwa, Hanscana ameishoot pia, ni video fulani vikali ambayo naamini utaenjoy sana kuitazama. Humo ndani kilichofanyika ni kwamba Spice nimependa kwa sababu kaimba Kiswahili kwa asilimia 90, naweza kusema ni maneno machache sana ya Kiganda ambayo ameyatumia, lakini asilimia kubwa ya ngoma hii ni Kiswahili tu, na ameimba Kiswahili. Ukimsikiliza Kiswahili chake ni kitamu, yani ana sound kama sio mtu wa Uganda, yani unaweza kadhani ni Mtanzania tu wa hapa ambaye amekuwepo kwa muda mrefu, namna ambavyo ameweza kukipokea na kukiimba vizuri sana kwenye hii ngoma. Najua Zuchu atakuwa ameshiriki kwenye kumsaidia kumwandikia pia, lakini watu ambao pengine walikuwepo nyuma wakati wanafanya hii kazi watakuwa wameshiriki kwa kiasi kikubwa kumpa hayo maneno mazuri sana ya Kiswahili ambayo ameyatumia humu kwenye hii ngoma UPENDO. Zuchu pia amefanya kazi nzuri sana humu kwenye verse yake na ameweza kuipendezesha kiukweli. Unafahamu tena Zuchu kama umemsikiliza kwenye ngoma zake zote ana aina fulani ya uimbaji ambao ukimsikiliza unapata hamu ya kuendelea kumsikiliza tena na tena. So ndio hicho kitu ambacho pia amekifanya kwenye ngoma hii UPENDO, namna ambavyo anaubembeleza muziki, anaufanya muziki usikike vizuri sana kwenye masikio yako. So amefanya poa sana kwenye ngoma hii UPENDO. Lakini pia kama unakumbuka kuna kipindi Zuchu aliweka picha kwenye akaunti yake ya Instagram zinazomuonyesha akiwa amekaa kwenye pikipiki fulani hivi kubwa. Sasa kumbe ndo kipindi hicho walikuwa wanafanya video hii, kwa sababu kwenye video hii kuna hizo scenes ambazo zinamuonyesha Zuchu akiwa amekalia hilo pikipiki kubwa na nini. Kwa hiyo inaonekana video hii ilifanyika muda mrefu sana. Nadhani ndio kipindi kile ambacho Spice alikuja hapa Tanzania, na alivyokuwa airport niliona aliandika kitu, na kwenye ile caption ilikuwa inaashiria kabisa kuna jambo lake linakuja na Zuchu. So video hii inaonekana ilifanyika muda mrefu sana, ila wao wameamua kuitoa hivi karibuni. Inafanya vizuri kwa maana kwamba audio tayari ilishatoka ni siku kadhaa nyuma, lakini video sasa hivi naona pia inapata watazamaji wengi kadri muda unavyozidi kwenda. Na kwenye hii video humu ndani kuna mazingira nadhani wametumia hapa pa Dar es Salaam, kwa sababu nimeona eneo la beach kidogo, alafu kuna scenes zingine ambazo zimeonekana wametengeneza tu set fulani hivi kali sana ambayo kuna sehemu Zuchu na Spice wanacheza, watu pia models ambao wametumika humu kwenye hii video. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo vimeonekana humu ndani na vyote vime make sense. Kama unavyofahamu tena, director Hanscana amekuwa siku zote akitengeneza video zake, amefanya video nyingi, lakini kila video huwezi kusema unamzoea. Yaani ukitazama video kama hajaweka saini yake kwamba mimi ni Hanscana nimedirect hii video, ni ngumu kujua kwamba huyu ni Hanscana, yaani hazoeleki. So kiufupi ameweza kufanya hicho kitu pia humu kwenye kazi hii. Inakuwa ina make sense kuona kwamba wasanii kama hawa wa Afrika Mashariki wanashirikiana, kwa sababu ni kama wanazidi kuipa nguvu game yetu kiujumla, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi pia Afrika Mashariki kiujumla. So kwa kitendo hiki cha Spice, ameshafanya kazi na wasanii wengine kutokea hapa Tanzania, lakini kumchukua pia Zuchu mtoto wa kike mwenzake kumshirikisha ni kama wananyanyuana na kuamua kusogezana mbele. So naamini ni miongoni mwa ngoma ambazo zitafanya vizuri, kwanza kwa kuwa tayari lugha ambayo imetumika humu ndani ni lugha rafiki kwa Wanaafrika Mashariki, lakini pia kuna Kiganda kidogo humu ndani, so Waganda pia hawajaachwa. Unafahamu Uganda wanazungumza Kiswahili, lakini sio sana kama ambavyo wanazungumza Kenya. Kenya wanakipiga Kiswahili tofauti na Tanzania ni lafudhi tu. Ukienda pale Nairobi wana ile wanaita Sheng, lafudhi yao. Mombasa wanazungumza kama watu wa bara, au sio? Tanzania pia Kiswahili ndo tunafahamu ndo kama lugha ya taifa. So wimbo huu unaona kabisa ukipata hiyo nafasi kubwa kwa kuwa Tayari lugha ambayo imetumika humu ni lugha ambayo simple, rafiki na inaeleweka kwa watu wengi pia. Lakini namna ambavyo wao wenyewe wameweza kuplay part kubwa kuonyesha talenti zao humu ndani. Kuna mistari fulani Zuchu anaimba kwenye verse yake, anasema karoti ni dandie na vitu kama hivyo, maneno fulani ambayo umeyasikia sikia sana labda, ila wasanii wamekuwa wakijaribu kuyatengenezea ubunifu fulani ili aweze kupendeza kwenye kazi zao. So ndo hicho kitu ambacho pia Zuchu amekifanya kwenye ngoma hii Upendo. Na kiukweli utakumbuka tangu Zuchu atoe wimbo wake wa mwisho, hapa katikati alikuwa amekaa kimya kimya kidogo, zaidi tu ya show yake ambayo ilifanyika kule Zanzibar. Baada ya show akawa kama hakuna chochote kile ambacho kinaendelea. So ni kama mashabiki zake ambao walikuwa wamemiss na kumsikia wamemsikia kupitia kazi hii ya kushirikishwa. Na kingine kizuri ni kuwa kazi hii ipo kwenye channel yake Zuchu. So Spice hapa kwa sababu amezidiwa pia subscribers na Zuchu, naamini anapata mashabiki wengi sana kutoka kwa Zuchu kupitia ngoma hii ambayo Zuchu ameamua kuiweka kwenye YouTube channel yake. So kaitazame, najua pengine utakuwa na mengi sana ya kusema baada ya kuitazama, na kama ulikwishaitazama na ulisikiliza audio pia, nitapenda nipate maoni yako. Una nini cha kusema? Unaizungumziaje hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini kama hujaitazama, make sure unakwenda kufanya hivyo uone hicho ambacho Zuchu amekifanya baada ya kushirikishwa na Spice Diana. Wadada wawili kutokea Afrika Mashariki, Tanzania na Uganda, wameshirikiana kukuletea ngoma hii inayoitwa Upendo. Alafu ukimaliza nikukumbushe pia kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Nikukumbushe pia Audiomack tupo huko, unaweza kaenda kutufollow kuona hivyo vitu ambavyo tutaendelea kukuwekea huko. Lakini pia hapa YouTube kama huja subscribe, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.